Kama uko na bibi, tafadhali chunga huyo bibi yako, kwa sababu kupata bibi ni ngumu.
Na usipochunga utachungiwa.
Utachunga.
Kama umeolewa na mzee ambaye anafanya kazi, akupatie housewife allowance.
Wananiita ambassador wanawake. Na mimi nawatetea sana, kujisahau. Kama ni masomo, endelea kusukuma masomo ukiwa kwa huyo mwanaume na uache kukaa kwa nyumba.
Kina mama, kama umeolewa na mzee ambaye anafanya kazi, akupatie housewife allowance kila mwezi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Akipata mshahara, kama analipwa 100,000, 10% ni yako. Housewife allowance.
Aha.
We want it to become a law.
Ndio
Ni uchungu sana kuona kina mama wanateseka, kina dada wanateseka, na kuna mtetezi wao.
hiyo.
Nilikuwa nafikiria mimi ndio natetea peke yangu, kumbe kuna mwingine.
Josh mtetezi.
So unatetea kina mama.
Mimi ni mtetezi wa kina mama. Pale TikTok, Facebook wananiita ambassador wanawake. Na mimi nawatetea sana. Hata hao wanaweza kuambia hapo.
Unawatetea kwa nini?
Mimi nilikuja nikaona akina mama wanafinyika sana. Unapata akina mama, for example, mwanamke akiolewa na mwanaume, akiingia kwa ndoa wanakujanga wanajisahau. Kama ni mambo ya education, unapata education imekatika, anaanza kulea, anaanza kuzaa na anajisahau.
Anakuwa maid.
Anakuwa maid. Sasa mimi nakuja nawaambia wanawake, mkiolewa, wacheni kujisahau. Kama ni masomo, endelea kusukuma masomo ukiwa kwa huyo mwanaume na uache kukaa kwa nyumba. Tafadhali toka nje ufanye kazi, jitafutie shilingi yako. Hiyo ndio nasema.
Yeah, what he has said is right. Kina mama, kina mama, kina mama nawapenda sana.
Kina mama.
Na ile kitu nataka kuachia message. Kama umeolewa na mzee ambaye anafanya kazi, akupatie housewife allowance kila mwezi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Akipata mshahara, kama analipwa 100,000, 10% ni yako. Housewife allowance.
Aha.
Kama analipwa 50,000, the same. Unapata 10K, unapata 20, 100,000, 20%. So that ndio ulee watoto. Watoto wanakutesa siku mzima. So we want it to become a law.
Ndio hiyo.
Sheria itengenezwe ya kuprotect kina mama.
Alafu Mosiria, nikwambie kitu kingine. Unaona mama akiachwa kwa nyumba, mzee aende kazi. Mzee akitoka kazi nyumbani anakujanga kumuuliza umeshinda hapo ukifanya nini? Anaona ameshinda afanyi kazi.
Asiwe hapo, sasa atafanya nini kama hana kazi?
Ameosha vyombo, amefua, yani amechoka, lakini mzee anaona hakuna kitu amefanya.
Anaona ni kama alikuwa amekaa. So ndio maana anasema wapatie housewife allowance ndio apate pesa ya kufanya kitu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Baada ya kuosha vyombo na kila kitu, akiwa na hiyo housewife allowance atatoka aenda afanye kitu huko nje.
Atatoka afanye kabiashara, apate akona kapesa yake.
Yeah, ndio waheshimiwe.
Ndio waheshimike.
Na pia wanaume mheshimu kina mama. Mtu anakulelea watoto si mchezo. Mtu analea watoto wako si mchezo.
Si mchezo, si mchezo. Si mchezo.
So naomba wabunge walete sheria ambayo ita introduce housewife allowance ambayo watakuwa wanalipwa mshahara kulingana na sheria ile ya leba, kwa sababu hiyo kazi anafanya kwa nyumba ni manual, alipwa kama kasho.
Allowance. Na anafanya for free.
Lakini kama unalipwa vizuri umlipe. Kama wewe ni mbunge, mke wako unafaa kumpatia housewife allowance ya 150,000.
Asikia kwa sawa.
Hata mimi wangu nampeanga housewife allowance.
Unaona sasa watu wanajua wanaume. Kama uko na bibi, tafadhali chunga huyo bibi yako, kwa sababu kupata bibi ni ngumu.
Na usipochunga utachungiwa.
Utachungiwa.
Wacha tumalizie hapo.
Hapo sasa.
Umesikia vile amesema. Sasa hebu niwasomee comment msikie vile watu wana ata comment kucomment kucomment hadi apate mtu. We, ni kubaya. Especially na hii Julai. Sasa kama ako single, mwenye ako single, sasa ni kuanza kutafutana na mubaba. Shida ni watakubali ama ni kuanza kuleta maneno sasa, kwa sababu it has been there, it is there. Hiyo ni kitu inakuanga, ni vile wengine hawatakangi, unaona. Hii housewife allowance ni kitu iko juu. We imagine ukimwacha, sijui ingine ni watu waseme eti, unajua ingine atasema kama ninakuachia chakula, huh? Sasa we ndio ujipange na unafinya finya hiyo kadogo hapo, wewe ndio unajipatia allowance yako from that pesa ya chakula, unajifinyia finyia kadogo. Lakini sasa hii kadogo kadogo itatosha lini, eh? Na hii economy itakuja kutosha lini ati ndio ikusaidie? So ni kitu tu iko, ni vile tu hawatakangi wengine. Okay, kuna wale wanakupatia, wengine hawatakangi.
Akikupatia ama akuje tu akupatie, sasa hapo ameshakupatia, anajua sasa mimi sinunui food, sifanyi kitu, atakuwa anashinda akikuhesabia from that money. Eh? Ni kama vile mtu anakupatia, ama hujaisikia mtu anakuambia, "Hey, nimekubuyia hiyo Range Rover." Haya, na unafikiri ati umebaiwa sasa, kumbe utakuwa unailipia kila mwezi, utakuwa unailipia as in pesa, si ati maneno mingi mingi, ni unailipia pesa, hakuna ya bure. Ati alikule, do you know, unapanga hata kuna wengine atakupatia hiyo pesa, pengine ni birthday gift. Akupatie pesa, alafu sasa ajue bas, mi sitoi pesa ingine. Maybe kuna ka project kalikuwa kanaendelea pale, eh? Na alikuwa na fund fund. Sasa naye anajua si nilimpatia hiyo pesa ya birthday yake. Hiyo ndio ana expect, imagine hiyo ndio ana expect ati ufanyie nayo vitu zako na alishakupatia. Sasa si unaona hiyo maneno sasa ni hard, ni vingumu wengi kutoa. Ati akupatie hivi afanye shopping, anunue, afanye, alipe school fees, alafu akupatie ati ingine ni housewife allowance. Ni wachache, lakini hebu muniambie kwa comment. Thank you so much, guys.
To become a law.
Ndio.
Ni uchungu sana kuona kina mama wanateseka, kina dada wanateseka, na kuna mtetezi wao.
Ndio hiyo.
Nilikuwa nafikiria mimi ndio natetea peke yangu, kumbe kuna mwingine.
Josh mtetezi.
So unatetea kina mama?
Mi ni mtetezi wa kina mama. Pale TikTok, Facebook wananiita ambassador wa wanawake. Na mimi nawatetea sana. Hata hao wanaweza kuambia hapo.
Unawatetea kwa nini?
Mimi nilikuja nikaona akina mama wanafinyika sana. Unapata akina mama, for example, mwanamke akiolewa na mwanaume, akiingia kwa ndoa wanakujanga wanajisahau. Kama ni mambo ya education, unapata education imekatika, anaanza kulea, anaanza kuzaa na anajisahau.
Anakuwa maid.
Anakuwa maid. Sasa mimi nakuja nawaambia wanawake, mkiolewa, wacheni kujisahau. Kama ni masomo, endelea kusukuma masomo ukiwa kwa huyo mwanaume na uache kukaa kwa nyumba. Tafadhali toka nje ufanye kazi, jitafutie shilingi yako.
Yeah, what he has said is right. Kina mama, kina mama, Kina mama nawapenda sana, na ile kitu nataka kuachia message.
Kina mama.
Kama umeolewa na mzee ambaye anafanya kazi, akupatie housewife allowance kila mwezi.
Ndio hiyo.
Akipata mshahara, kama analipwa 100,000, 10% ni yako. Ni uchungu sana kuona kina mama wanateseka, kina dada wanateseka, na kuna mtetezi wao.
Ndio hiyo.
Nilikuwa nafikiria mimi ndio natetea peke yangu, kumbe kuna mwingine.
Josh mtetezi.
So unatetea kina mama?
Mi ni mtetezi wa kina mama. Pale TikTok, Facebook wananiita ambassador wa wanawake. Na mimi nawatetea sana. Hata hao wanaweza kuambia hapo.
Unawatetea kwa nini?
Mimi nilikuja nikaona akina mama wanafinyika sana. Unapata akina mama, for example, mwanamke akiolewa na mwanaume, akiingia kwa ndoa wanakujanga wanajisahau. Kama ni mambo ya education, unapata education imekatika, anaanza kulea, anaanza kuzaa na anajisahau.
Anakuwa maid.
Anakuwa maid. Sasa mimi nakuja nawaambia wanawake, mkiolewa, wacheni kujisahau. Kama ni masomo, endelea kusukuma masomo ukiwa kwa huyo mwanaume na uache kukaa kwa nyumba. Tafadhali toka nje ufanye kazi, jitafutie shilingi yako.